Una karatasi ya Precious Blood? Tuko Precious Blood sasa. Precious Blood insha, ndo tunaanza na insha. Swali la kwanza, umeambiwa ukiwa gavana mtajika wa kaunti yako, umealikwa kuwazungumzia wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Mafanikio. Andika tawasifu utakayowasilisha. Kwa hivyo tawasifu huandikwa na mtu mwenyewe, si ndio? Anaandika kuhusu maisha yake. Kwa hivyo tawasifu nimekuambia ni maelezo yanayoandikwa na mtu binafsi kujihusu. Mtu hutoa habari zake binafsi na huandikwa kwa aya zenye mpangilio wa matukio ya kimantiki. Na nimekwambia ni lazima unaandika kwa kinathari. Si unaona vile unaandika insha au tuseme hadithi ya mazungumzo au hata si pole, si mazungumzo, hadithi ya mdokezo. Si unaona hivyo vile unaandika hivyo mfululizo. Pia katika mfululizo huo unapaswa kuandika mambo kujihusu, kuhusu mahali ulizaliwa, familia yako, ulisomea wapi, je, ulifuzu, tajriba mbalimbali, kazi, mafanikio pamoja na changamoto. Kwa mfano, ukianza katika kuandika kichwa tawasifu, lazima uandike tawasifu yangu alafu unaandika jina lako. Unaelewa? Kwa mfano hapa si umeambiwa tawasifu ya gavana, si ndio? Unaandika tawasifu yangu gavana, unajiandika jina lako, si ndio? Tawasifu yangu gavana Joho. Tawasifu yangu gavana nani? Sakaja. Lazima ianze tawasifu yangu. Kwa nini watu wanacheka nikitaja hao? Huh? Tawasifu yangu gavana Waiguru. Gavana ni wengi tu. Kwa hivyo ukimaliza hapo na ukipigia mstari, katika haya ya kwanza ndio mwili wa insha hii, utangulizi unaanza kutambulisha wasifu wako. Unaanza na jina lako, si ndio? Unaanza katika haya ya kwanza, sentensi ya kwanza, unaanza na jina lako. Unataja jina lako, ulizaliwa wapi, ulikulia wapi, umri wako na mambo mengine ya kibinafsi yanaanza hapo haya ya kwanza. Sasa haya ya pili ambayo ndio mwili pia unaandika elimu yako, kazi uliofanya, pamoja na nyadhifa ulizoshikilia, matendo na kuendeleza jamii uliotenda, hadhi, ndoa, changamoto. Pia unaweza kusema kimo chako, unene wako, rangi yako, mahali unapokaa. Na haya mwisho ambayo ni hitimisho, uzungumzio tu kauli ya jumla. Yaani unasema kuwa unaendelea kufurahia nini maisha yako, si ndio? Na kujibitisha. Kwa mfano nitakusomea haya za kwanza za tawasifu yangu bidii kazi. Kwa hivyo nimekwambia unaandika kuhusu jina lako, jinsia, unakotoka, umri, nilizaliwa wapi, maumbile, elimu, kazi, hadhi ya ndoa, lugha, lakabu kama watu wamenipa lakabu, umaarufu. Kwa hivyo tawasifu yangu bidii kazi. Jina langu ni Bidii Kazi Kobe. Nilizaliwa mwaka 1982. Si unaona unaandika kwa herufi, si ni sawa? Usiandike kwa nambari, ndio maneno yawe mengi, si ni sawa? Nakumbuka nilikwambia ni mtindo wa nadhari. Kwa sasa nina umri wa miaka 48. Wazazi wangu ni Bwana Masudi na Bihami. Mimi ni wa jinsia ya kike na kifungua mimba kwa familia wanuna watano. Nina ndugu wawili wa kike na kiume. Nilizaliwa eneo la Saba Bora katika hospitali ya Afya Njema. Mimi ni wa tabaka la kati. Nina mume na watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Mmoja yupo kidato cha pili na wawili katika shule ya msingi. Mimi ni Mkenya ninayezungumza lugha tatu kwa ufasaha: Nazo ni lugha ya mama, Kiswahili na Kiingereza. Nilianza masomo yangu chekechea nikiwa na umri wa miaka 4 katika shule ya utumishi. Nilifunzwa na mwalimu wa kike aliyeitwa Biwema. Huko nilifunzwa kujieleza na kutamka maneno kwa ufasaha. Dhamira ya Biwema ilikuwa kila mtu ajue kuongea na kutamka maneno bila kusitasita. Kila mmoja wetu alimpenda na kumheshimu Biwema. Alitufunza jinsi ya kutangamana na wenzetu na kudumisha amani bila ugomvi. Nilijiunga na shule ya msingi ya Baharini pamoja na ndugu zangu Baraka na Samueli ambao walikuwa darasa la 6. Nilichaguliwa kama kiranja wa darasa kwa kuwa niliwapita wanafunzi waliokuwa katika darasa hii. Mwalimu wa darasa pia alinichagua kama mkuu wa somo la jamii pamoja na Kiswahili. Nilitukuza na kuenzi masomo yangu ya msingi. Ndiposa nikakuwa mchangamfu na kuanzisha chama cha wasomi wa jamii wasiokuwa na mipaka. Tulishiriki mijadala kila Alhamisi ili kuboresha ujuzi wetu katika somo la jamii. Si unaona sasa? Unaenda ukijisifu. Si unaona ukijisifu? Unaenda vivyo hivyo, unazungumzia, unaenda hata shule sasa. Kama shule ya sekondari unasema nilijiunga na shule ya upili ya Tangamano ya wasichana. Mwaka gani? Mwaka wa 1996. Katika shule ya upili somo la Kiswahili lilikuwa la lazima. Pia liliteua somo la historia ambalo lilinisaidia kukuza maarifa yangu kuhusu ubunge. Mwalimu wa darasa alituhimiza tutie bidii katika masomo na pia alitueleza kuchagua shule pamoja na kuhusika katika mashindano dhidi ya shule tofauti. Si unaona? Sasa hapo utaanza kuzungumzia ile michezo ulihusika nayo ukiwa shule ya upili. Au kama wewe ni mtu wa mambo ya kuomba, mlienda wapi katika nafasi ya kuomba na kuhubiria watu. Si unaona? Vivyo hivi unazungumza, hata unazungumzia katika chuo kikuu nilisomea shahada ya uanasheria. Kwa kuwa nilipenda kutetea haki za wananchi. Tulikuwa wanafunzi wachache na tukatengeneza jopo la wanasheria ambako tulijadili masuala tofauti tofauti yanayowaathiri wananchi. Muungano wa sekta tofauti za kitaifa pia. Nilikuwa katibu wa jopo hilo na baada ya siku kadhaa nikapandishwa cheo na kuwa mwenyekiti. Si unaona sasa unaenda ukijisifu. Tawasifu inapaswa kuwa hivyo. Kwa hivyo sasa umeambiwa uandike. Kwa hivyo sasa umeambiwa uandike tawasifu kama gavana. Si ndio? Sasa ukiwa gavana unazungumzia hayo mambo nimekuelezea. Kwanza unajitambulisha, si tumesema vile utaandika tawasifu yangu gavana nimekueleza, si ndio? Haya, sasa ya kwanza unaanza na jina lako. Si tumesema hivyo? Ulizaliwa wapi, eneo na kaunti. Pia tukasema kuwa unazungumzia kazi ulizofanya kabla ya kuwa gavana. Unaweza kuwa kabla hata kusomea. Si hapa tumesema umesomea wanasheria, si ndio? Pia unaweza kusomea sayansi ya siasa, political science, si ndio? Chuo kikuu ndio sasa, ingawaje wengine hawajasomea hivyo, lakini inafaa kuwa hivyo. Ndio sasa uwe mwanasiasa. Na unasema ulifika kiwango gani? Unaweza kuwa ulisomea shahada ya kwanza, ya pili, si ndio? Au ya kwanza peke yake. Lakini unajipa tajriba, unasema kuwa ulienda katika makongamano tofauti tofauti kujadili mambo hayo, ndio upate insha yako ina maneno mengi. Pia mambo ambayo umeshawahi kufanya ambayo yanatajika ni ngapi ambayo umefanya. Ndio maana nilikuwa naeleza darasa lile lingine, kuna magavana ambao wanapea watoto wa kike sodo, si ndio? Nyinyi mlipewa na nani? Oh, tulipewa na kampuni ya Safaricom huku, si ndio? Kaunti zingine ndio wanapeana muhula wao wote, wanapeana kila muhula kila muhula. Gavana, kwa hivyo gavana wenu walifanya nini? Kuwachimbia visima. Gavana wenu walifanya nini? Unaona kile kisima kiko pale, kilichimbwa na nani? Na gavana.
Akaweka ule umeme wa sola, si ndio? Ni aliweka hizo nishati. Ha? Yaani huwa amwambie, si mlienda pale kupigwa picha? Hamkwenda? Wacha ninyamaze sasa. Ndake mwalimu mkuu anapaswa kuwaambia. Hata nitawaambia kwenye gwaride. Ni ukweli ni aliweka. Yule alipita, si ndio? Ni aliweka ile maji. Haya, tuendelee. Pia unazungumzia tumezungumzia miradi ya maendeleo ambayo ulifanya ziara. Pia uzungumzie uwajibikaji wako kama gavana. Kwa mfano unaweza kusema kuwa ulionyesha kila mwananchi mahali ambavyo jinsi ambavyo unatumia fedha, si ndio? Ulikuwa unaelezea wananchi na pia unaonyesha namna ambavyo unaendeleza ile manifesto yako. Kwa hivyo lazima uonyeshe ruwaza yako na maazimio yako. Maazimio yako yalikuwa yapi na kama ulitimiza. Kwa mfano maazimio kuwa wakati wote kama wewe ni mtu wa siasa lazima maazimio yawe yanahusu mahitaji ya kimsingi, si ndio? Mavazi, makazi na chakula, si ndio? Kwa mfano chakula ni muhimu sana kwa binadamu. Na nilikwambia hivi ndio maana Uchina ili waweze kuendelea kimaendeleo walihakikisha kuwa kila mtu ana chakula, chakula kiko na chakula cha bei rahisi kwa kila mtu, hata India. Mambo mawili walifanya hayo mambo mawili muhimu sana. Chakula kipo kwa kila mtu. Kama Kenya kuna watu ambao si kila mtu anabudu kula mara tatu kwa siku. Wale wengi wanajaribu hata mara moja ni kujaribu. Hatujafika kiwango hicho, ndio maana tunaitwa tunaambiwa sisi ni nini? Ndio hiyo. Sisi tunaendelea na kukua, si ndio? Ndio hiyo tunaambiwa. Kwa hivyo sasa ukiwa gavana ulikuwa pia wewe ile ruwaza yako ulikuwa unataka watoto wa jinsia zote kupata elimu, si ndio? Kwa hivyo ulihakikisha kuwa kama una polisi pale wanahakikisha kuwa hakuna mtoto yuko nyumbani. Anafanya nini nyumbani wakati wengine wako shule? Na huwa nashangaa nikiona mwanafunzi pale nikipishana na yeye pale anapita, mdogo tu amevaa nguo za nyumbani, kwa nini hujaenda shule wewe? Labda anapaswa kuwa kidato cha 4 hivi, namuuliza kwa nini, ananiambia oh mwalimu, nimefukuzwa kwa karo. Kwa sababu unapaswa kumuuliza. Hasa wakati kama huu mvua ziko wanaenda kupata kibarua. Kwa hivyo unapaswa kuuliza kuwa hivyo. Kwa hivyo na pia unazungumzia changamoto ulizopitia na jinsi ulitatua. Kwa mfano kuna changamoto kama una wakati ambapo ulikuwa na kampeni unapata kuwa mpinzani wako anapeana hongo, si ndio? Ulitatua vipi na wewe ulikuwa unataka kampeni ambazo ulikuwa mkweli. Pia watu wanasambaza propaganda ambazo zako si za nini? Si za kweli. Kwa hivyo haya ndio mambo unapaswa na jinsi ambavyo unaeleza tu mambo yako ambayo ni mazuri na ulivyotatua mambo hayo. Hivyo ndivyo ulikuwa unapaswa kuandika ile tawasifu. Swali la pili, eleza jinsi udanganyifu katika mitihani utaathiri maisha ya kizazi kijacho. Kwa hivyo udanganyifu wa mitihani unaathiri kizazi hicho vipi? Kwanza kuna maadili yatazorota. Nakwambia kama wewe unaiba mtihani, hata kuku utaiba nyumbani, hata utaiba punda wa jirani. Ndio inaanza hivyo, wizi wa mitihani. Kwani kuiba kuna kuiba kitu fulani? Kama unaiba hata kalamu utaiba. Yule ambaye anaiba ndiye anawaibia hapa tu. Hakuna tofauti. Tofauti iko wapi? Kwenye Biblia tumeambiwa kuna wizi. Tumeambiwa kuna wizi wa shuleni na wizi wa mafuta. Ndiye anawaibia kwenye bweni bado. Kwa hivyo maadili yote yanazorota. Jambo la pili, kuna njia za mkato maishani. Yaani unapenda zile njia za mkato wakati. Hii ni njia ya mkato. Unapenda njia za mkato maishani. Kwa mfano watu wameambiwa oh, zabuni inatolewa, kwa hivyo watu wawekeze ili waweze kupewa ile zabuni. Wewe mwenyewe unaenda kulipa watu kule nyuma nyuma upate zabuni. Unataka mambo njia za mkato, njia za mkato tu. Watu wanaambiwa oh, ndio tu pale kanisani tuweze kuwekeza pesa, kina mama waje kupika ndio tupate. Unasema hapana, tuite watu wa kupika tuketi. Tutalipa mtu wa kupika chapati 100 tupike chapati zote. Unataka mambo ya haraka. Hutaki kuchoka. Pili, uzembe kazini. Uzembe kazini inaanza tu hapa. Kama mtu ambaye hasomi, yule ambaye yuko tayari kuiba mtihani tayari ameshaanza anaandika tu Mwakenya kidogo, na hapa darasani analala.
Uzembe, anagoja, anafikiria itamsaidia, itamsaidia. Nakwambia itakusaidia, je, isaidia wale walikuwa kabla. Sasa wewe, ukosefu wa uwajibikaji. Uwajibikaji ni kutenda matendo yale unapaswa kutenda. Kama wewe ni wajibu wako kama wanafunzi kusoma, si ndio? Wanafunzi wako, wajibu wako kama wanafunzi kufanya nini? Kuvaa sare ambazo zinafaa, si ndio? Wajibu wako kama mzazi, wajibu wake ni kufanya nini? Kukulipia karo, si ndio? Kuhakikisha kuwa umepata chakula, kukupeleka shule. Kwa hivyo ukosefu wa mapuuza, unapuuza. Unaambiwa mtihani utakuwa unaanza saa 2 kamili, wewe unakuja saa 3. Unapuuza. Pia kutodhamini mitihani. Na inaanza tu hapa, yule mtu wa kuiba, kama wewe umepata 80 na yeye aliiba na akapata 20. Unaweza kumwambia, nimefurahi nimepata 80, anakuambia ukipata 80 umepewa nini? Umepewa nini? Hiyo 80 imekupeleka wapi? Elimu kudorora. Yaani hataki uwe na furaha kabisa, hataki, hathamini. Elimu kudorora. Ndio maana nilikuwa nasema kuwa ukiangalia wakati ambapo nchini Kenya kukuwa tunadhamini, wakati ambapo watu walianza kupata wengi alama ya A kwa sababu ya wizi wa mitihani, si ndio? Vyuo vikuu vya Marekani vilikataa, havikuchukua wanafunzi kwa miaka 5. Juzi tu ndio mwanafunzi mmoja alichukuliwa Yale. Harvard ilikataa kabisa, mpaka sasa Harvard haichukui Kenya. Juzi tu ndio nilisikia kwanza ameenda Yale. Ukiangalia hapa nchini, chuo kikuu cha Strathmore, ulikuwa ukitaka kuingia pale unapewa mtihani. Kwanza wanakupa mtihani wao ndio sasa hata kama una majibu yako ya KCSE, na wengi walitupwa nje. Tuendelee. Kuathirika kwa taaluma mbalimbali. Kuathirika sana kwa taaluma hizi. Kwa mfano, unaajiri watu ambao wanalewa kupindukia, unaathiri watu ambao ni watepetevu katika kazi, pia utendakazi kuathiriwa. Kwa mfano, ukiangalia visa vya daktari ambao ni ghushi vimetokea sana, si ndio? Daktari anadunga mtu sindano anafariki, hajui dawa, si ndio? Hospitali nyingi ambazo zinachipuka zimefungwa. Nesi au muuguzi anakudunga sindano inakatikia, si ndio? Ule wizi wa mitihani ulitokea, ndio hiyo sasa. Ndio sasa hiyo inaendelea. Na mwisho, nidhamu kutoweka. Unaweza kufikiria insha hii ni rahisi sana, lakini unajua mada itakuwa jinsi udanganyifu katika mtihani unaathiri maisha ya kizazi kijacho, utaathiri, si ndio? Hiyo ndio itakuwa anwani hata kama imezidi maneno 6. Lakini kuelezea sasa kupea ile mifano ndio kazi. Si hoja ndio hizo? Hapo ndio sasa kizungumkuti. Kwa sababu unaweza sahau ujirudie. Swali la 3, andika kisa kitakachothibitisha maana ya methali mtenda mema kwa watu atendea nafsiye. Kwa hivyo maana ya methali hii ni kuwafanyia watu wema ni sawa na kujiwekea akiba. Huenda nao pia wakafanya nini? Wakakutendea wema utakapohitaji. Funzo ni usidhani unafanya kazi ya bure unapomfaa mtu fulani. Na matumizi yake ni inaweza kuhimizwa anayefikiria kuwa wema utendao ni wa bure na kuwa hautafaidika. Lakini wema wote ambao unatenda unaweza kufanya nini? Kukurudia. Kwa hivyo lazima uandike kisa kina pande mbili. Mtu ambaye anatenda wema na anatenda wema huo kwa kujitolea, lakini baadaye wema huo unakuja kumfuata, kumfaidi na huko kumfaidi yeye. Alikuwa anajaribu kufaidi yule ambaye amefanya nini? Amemsaidia, si ndio? Inatokea sana. Kwa mfano hapa shuleni naweza kuwa na kufunza, au si mimi, mwalimu mwingine anaweza kuwa na kufunza, au unafunzwa na mwalimu, unaendelea kufunza, si ni kazi, tunalipwa mshahara, si ndio? Lakini anaenda awamu nyingine, labda anakusaidia kule nje, anakusaidia kila wakati, kila siku anakusaidia ili upate nini, upate alama za juu. Anakisha pia ukienda nyumbani, kule nyumbani, anaenda kule nyumbani, labda anaishi karibu na nyinyi, si ndio?
Anakuita akusaidie kufanya nini? Kusoma. Alafu mwisho unapasi mtihani. Ukipasi si wewe umeenda, yeye anaendelea na kufunza tena. Anaendelea tu na kufunza miaka nenda miaka, si yeye anajifungua watoto wake vivyo hivyo. Alafu siku moja mtoto wake akihitaji kazi, akienda kwa birika anapata wewe ambaye alikufunza ndio kwa wapi? Pale kwa kazi, si ndio? Utakosa kuajiri ule mtoto. Sasa si ndio nakwambia? Sasa hakuwa anadhamiria wewe umfaidi kwa vyovyote. Alikuwa anakufunza ili wewe ujisaidie, usaidie wazazi wako na wewe mwenyewe, lakini kwa njia moja au nyingine ukafanya nini? Ukamfaidi. Kwa hivyo lazima ijitokeze namna hiyo. Lazima kuwe na hizo pande mbili. Pande ya kwanza ya kusaidia mwanafunzi, ya pili ni mwanafunzi anaanza kukusaidia. Si ni sawa? Katika hiyo awamu ya kukusaidia, hicho kisa lazima kionekane hivyo. Nilikwambia ukiandika insha hii ya methali, tafadhali utaiandika tu iwapo itakuja nambari ya kwanza. Kama nambari, achana nayo. Hizo pande mbili kuzionyesha vizuri. Na wengine wanasahau pale chini kuandika funzo au funzo kuwa usidhani unafanya ya bure unapomfaa mtu fulani, si ndio? Alafu nakutaja ile methali, mtenda mema kwa watu amtendea, wanafunzi wanasahau. Alama zinaondoka. Lakini unajua mimi nakwambia wewe mwenyewe ndo kuzingatia. Swali la tatu, kamilisha tukio kwa maneno yafuatayo. Waliwasili saa 3 baadaye. Uharibifu wa mali na maisha ulikuwa umeshatendeka, wala kufika kwao hakukusaidia kwa lolote. Si lazima nilikwambia lazima ukamilishe kwa haya maneno, si ndio? Hata usiondoe neno moja, lazima pale mwisho yaonekane. Lakini maneno haya yanapaswa kuwa mwongozo wa insha yako itakuwa inahusu nini. Na pia usisahau ile mada. Kwa hivyo insha ambayo unapaswa kuandika hapa, lazima utaje mahali tukio lilipokuwa, lazima utaje. Na baadhi ya matukio ambayo unaweza kuzungumzia hapa, kwa sababu kisa kinakuwa hapa katika wakati uliopita. Si unaona hivyo? Kwa hivyo kwa sababu hawa walikuja kama wamechelewa, hawakufaidi chochote, lazima kuwe labda ni kisa cha moto. Alafu wakapata mazima moto, moto umeshafanya nini? Choma kila kitu. Labda ni wizi, si ndio? Wakapata wezi wameshaiba na kufanya nini? Kuondoka. Labda ni ugaidi. Labda ni mambo ya ajali barabarani. Wakapata watu wote wamefariki, au hata ajali kwenye bahari, si ndio? Wakapata watu wote wameshazama. Kwa hivyo kisa lazima kiwe namna ile. Kwa mfano nilikuwa nazungumzia kuhusu Kibra. Wakati awali wale ambao wanajua sehemu ile ya Kibera, hakukuwa na barabara pale katikati. Ile barabara wale wanajua kwa nini iliwekwa pale, ilileta majonzi mengi sana katika vita vya baada ya uchaguzi. Vilikuwa mwaka 2007. Mambo yale yalitokea hapo. Kama kuna mtu alikuwa anaishi hapo anajua nini kinaendelea kabisa, kwa nini hiyo barabara hata haikuwekwa hapo na Kenya. Iliwekwa kwa sababu ya Umoja wa Mataifa kushinikiza lazima hiyo barabara itakuwa hapo. Hapo kulikuwa hapo katikati na kanisa ya Katoliki na kulikuwa na kasisi na hakuwa Mkenya. Alafu vita vikaanza, si watu walikuwa na ukabila. Wale watu sijui wa kabila fulani wakaanza kuuawa, si ilikuwa huko kando kando kwenye vitongoji duni, wakaanza kuuana. Kina mama wanabeba watoto wanakuja kujificha ndani ya kanisa. Watu huku nje wana mapanga, visu, kila kitu, wanasema toa kina mama wale wako pale. We, si hatukutaki wewe, tunataka wale wamejificha pale kwa sababu tunajua watu wako. Ule padre akakataa. Siku ya kwanza ikaisha. Jaribu akapiga simu kwao, si ndio? Akasema kwenye ubalozi wao, akasema yuko pale na watu wanataka kuja kuwaua, kwa hivyo haja achukuliwe, si ndio? Hakuna barabara ya kuingia katikati ya Kibera. Hakukuwa nayo kabisa. Sasa lami imepiga katikati. Hata ikatoka upande huu mwingine ikapita ile shule ya Moi Girls. Kabla atolewe hapo, wale watu walioa huko nje na baadhi ya watu, lakini baadhi yao aliwasaidia. Lakini unajua zile heka heka za serikali yetu na serikali yao, si ndio? Katika kuwashinikiza kwa nini na wao mpaka wakatuma watu wao waje kutoa ule padre. Ilichukua sijui ni siku 2 ama ni 3. We. Wakati vita hivyo vilikamilika, jambo la kwanza ni hiyo barabara iliwekwa hapo kwa dakika. Hata hawakutaka kujua kama hapo ni kidogo jidumi, ilipigwa, si ilipigwa yote na lami.
Mara moja ikapita katikati. Kwa hivyo hadithi kama hizo ndo zinakusisimua kwenye insha, unapaswa kuandika hivyo, si ndio? Si unaona? Wakati walikuwa wanakuja ungesema hata angalikufa, si ndio? Haikuweza kusaidia chochote, labda kila mtu alikufa hivyo. Mambo haya kuwa unasikiliza mambo tu, usisikilize mambo tu ya mambo ya masengenyo peke yake.